Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana,
Mungu yuko hapa na
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunawakaribisha katika ibada hii, ibada ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu. Basi na tuianze ibada hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 40 mstari wa 8 hata ule wa 13. Zaburi mlango wa 40 aya ya 8 hata ile ya 13. Tasoma kwa kupokezana. Kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Sikuisiri haki yako moyoni mwangu, nimetangaza uaminifu wako na wokovu wako. Sikuficha fadhili zako wala kweli yako katika kusanyiko kubwa. Kwa maana mabaya yasiyohesabika yamenizunguka mimi, maovu yangu yamenipata, wala siwezi kuona, yamezidi kuliko nywele za kichwa changu, na moyo wangu umeniacha. Tusome wote mstari ule wa 13. Tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Mbingu ni mahali pa kiti chako cha enzi, dunia ni mahali ambapo Mungu unaiweka miguu yako. Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu nasogea mbele zako Mungu, tukikikaribia kiti chako cha enzi. Tunakuja jinsi tulivyo, e Bwana, sisi tulio watoto wako na wewe ni baba yetu. Tunayo kila sababu ya kukushukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zako. Sante pia kwa ajili ya uchungaji na ulinzi wako kwenye maisha yetu. Umetulinda, umetutunza kwa wiki nzima, e Bwana. Hata ule usiku uliopita, e Mungu, ulikesha kwa ajili ya maisha yetu.
Na hata imekupendeza kutupa tena siku nyingine na Jumapili nyingine ya pili ya mwezi huu wa Juni. Tunakushukuru Mungu kwamba umetulinda sisi pamoja na watoto wetu. Lakini kipekee Baba, asante kwa ajili ya ibada ambayo Mungu umeiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Liko kusudi lako e Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na tumetoka nyumbani kwetu, tumekuja na watoto wetu ambao Mungu umeachilia zawadi katikati ya maisha yetu, umeachilia baraka katikati ya maisha yetu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto hawa. Tunaendelea kukushukuru Jehova hata kwa kutupa neema ya kuja nao katika ibada hii. Mungu mtakatifu, nasema asante kwa ajili ya wazazi ambao wanasimama katika neno lako ambalo limesema kwamba watoto hawa tusiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwako, tuwaache waje kwako. Asante Mungu kwamba wazazi wamesimama katika neno hilo na katika kusudi lako, kwa uaminifu wako wamewaleta watoto madhabahuni pako. Nasi Mungu tunakushukuru, tunaendelea kuwasogeza watoto wako hao madhabahuni pako. Watoto wetu Mungu umesema watafundishwa na wewe. Zaidi sana tunawakabidhi hata wanapokwenda katika ibada yao, maana nao wana ibada ya kukuabudu wewe Mungu wa kweli, maana hata wao wanakwenda kukuabudu wewe katika roho na kweli. Sasa tunakusihi Mungu ukawafundishe mwenyewe, ukawaelekeze mwenyewe, Roho Mtakatifu ukajidhihirishe ndani ya watoto wetu, wakaendelee kukua wakikupendeza wewe pamoja na wanadamu pia. Sante kwa jinsi unavyowatunza kimwili, kiafya na kiroho. Tunaendelea kuwakabidhi mikononi mwako, tunawatumbukiza ndani ya damu yako Yesu Kristo yenye nguvu isiyochakaa, inenao mema, ikaendelee kunena mema kwa ajili ya hatua zote za maisha ya watoto wetu, ikanene mema waingiapo, ikanene mema watokapo, ikanene mema nyakati zote. Damu ya Yesu ikawafiche na kuwafunika maadui na watesi wasiwaone milele, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu, asante hata kwa ajili ya walimu ambao Baba umewaandaa kama vyombo vyako vya kazi kwa ajili ya kuachilia shauri lako kwa watoto hawa. Naomba Mungu kapate kuwabariki walimu. Ni walimu ambao Mungu unawatuma kwa wakati na majira kuliandaa kanisa lako, kuandaa viongozi wa kesho. Mungu asante kwa kuwapa kibali hicho. Mungu ninakusihi ukawatumie kama vyombo vyako vya kazi kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu, na kile watakachowafundisha e Mungu kikawafai kwenye maisha yao. Wabariki walimu, bariki utumishi wao e Bwana. Bariki hata wazazi e Mungu ambao wamesimama katika kusudi la kuwalea watoto wako hao ili kukujua wewe. Ukawabariki Mungu katika kazi wanazozifanya, maana wapo watoto wanaosoma e Mungu, wapo watoto wanaolipiwa ada, wapo watoto wenye mahitaji mbalimbali kwa umri walionao. Mungu mtakatifu, ninaomba wape baraka hizo wazazi wao, wasishindwe kuwahudumia hawa watoto, wasishindwe kuwapa mahitaji yao. Mungu kasimame nao, kawe upande wao, kawabariki, maana umewathamini na umewaamini kwamba watawatunza watoto hawa na kuwalea katika njia iwapasayo ambayo hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Wabariki wazazi hawa Mungu, wakumbuke, kumbuka kazi zao, tunza ofisi zao, tunza biashara zao, tunza maisha yao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia mikononi mwako wazazi, lakini pamoja na watoto wetu tunajikabidhi kwako Jehova, tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amen. Watoto, pokeeni baraka za Mungu. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake, awape na amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi muende sasa kwenye ibada yenu. Mungu awabariki sana. Uso wa Mungu uende na ninyi. Watoto wetu wanapotoka sasa, nikaribishe kwaya kuu wataimba.
Tupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na umpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tusafishe dhambi zetu na atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu tumuungamie Mungu dhambi zetu, hali tukiwa tumesimama, lakini ndani ya mioyo yetu tujinyenyekeze mbele za Mungu wetu. Tutatumia ungamo lile la kwanza katika vitabu vya Tumwabudu Mungu wetu. Kiti chako cha rehema kitazama magoti, nisamehewe, mwite Yesu. Oh Yesu, naomba, naomba unapozulu, unapozulu wengine, Bwana usinipite, mwite Yesu wako. Oh Yesu, naomba, naomba unapozulu, unapozulu wengine, Bwana usinipite. Mungu Wapenda watu wa Mungu, ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu ame Ni ile ya kushuka kwa Roho Mtakatifu Pentekoste, ukurasa ni 290. Roho Mtakatifu ameujaza ulimwengu. Haleluya. Muumba yote hutangaza neema kwa kila lugha. Haleluya. Wenye Tutakiane amani. Tutakiane amani. Tutakiane amani, amani ya Bwana. Tutakiane furaha. Furaha, furaha ya Bwana. Tutakiane ya Bwana. Tutakiane ushindi. Ushindi, ushindi wa Bwana. Tutakiane ushindi, ushindi wa Bwana. Tutakiane baraka. Baraka, baraka za Bwana. Tutakiane baraka, baraka za Bwana. Tutakiane amani. Amani iwe kwenu. Amen. Siku ya kushuka Roho Mtakatifu, Pentekoste, siku 50 baada ya Pasaka. Aya ya siku inasema hivi: si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Na tuombe. E Mungu uliyelimiminia kanisa lako Roho Mtakatifu wako kwa ndimi za moto, utujalie Roho huyo Mtakatifu atusafishe mioyoni mwetu na kutupa amani iliyo hai isiyo na hofu. Tuwe mashahidi wako wenye ujasiri kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa yeye huyo Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tusikie somo la kwanza litakalosomwa na mzee aliyeandaliwa. Karibu mzee kwa somo la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Somo letu la leo tunalipata katika Injili ya Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 14 aya ya 25 na 26. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14 aya ya 25 hadi ya 26. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Bwana. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen. Hilo ndio neno la Bwana.
Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, basi na likatumulikie mahali popote pale tutakapokuwa. Tuimbe haleluya. Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wenzetu ulimwenguni kote, imani ile ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyetiliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, Tafadhali washarika tukae.
Nakaza mwendo nifike kwa Baba, nakaza mwendo nimuone Yesu mimi. Nakaza mwendo, nakaza mwendo, nakaza mwendo.
Tukamwambie Bwana, usinipite asubuhi ya leo.
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa Tumeshindwa katika mambo mengi, wakati mwingine tumeanguka, wakati mwingine tumekwenda kwa mapenzi yetu, hivyo Mungu tumeshindwa. Asubuhi ya leo watoto wako tuko mbele ya madhabahu yako Mungu Mtakatifu, kukusihi nguvu ya Roho wako Mtakatifu ikatuwezeshe tena pale ambako hatukuweza, Mungu ukatuwezeshe. Pale ambako tumeshindwa, Mungu ukatutie nguvu. Pale ambako Mungu tulikata tamaa, ukatuinue tena. Pale ambako mioyo yetu na nafsi zetu ziliinama, ukatuiwishe tena. Pale ambako magonjwa yalitufadhaisha, tunakusihi Mungu ukatuhurumia na kutuponya. Pale ambapo mioyo yetu imekata tamaa na kushindwa kwa ajili ya dhiki na shida katika maisha, lakini pale ambapo changamoto za maisha zilitukatisha tamaa, lakini pale ambapo watoto wetu walipata shida na mitihani mbalimbali katika maisha, lakini pale ambapo kazi zetu ziliingia fadhaha, lakini pale ambapo magonjwa yaliingia katika miili yetu na kutaabisha nafsi zetu hata uchumi wetu, pale ambapo wake zetu walifadhaishwa mioyo, pale ambapo waume zetu walipata shida katika kazi, pale ambapo watoto wetu waliugua, Roho Mtakatifu unasema wewe unatuwezesha. Roho Mtakatifu unasema wewe unatuombea kwa kiasi kisichoweza kuzuilika. Roho Mtakatifu tunakualika sasa, uliye mwalimu wetu. Roho Mtakatifu uliye msaidizi wetu, tunakualika sasa. Hata tuliposhindwa katika yote ambayo Mungu tumeyasogeza mbele ya uso wako asubuhi hii, wewe Roho Mtakatifu bado ulituinua tena. Ndiye tunayekusihi Roho Mtakatifu kakae katikati yetu. Hata pale tulipokata tamaa ukatuinue tena. Hata pale tuliporudi nyuma ukatupe hatua nyingine mbele. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako. Tunakushukuru kwa sababu tumekuona nyakati zote. Umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetutunza. Katika juma zima umekuwa pamoja nasi. Tulikuona siku ya Jumatatu hata siku ya leo. Baba, umetembea pamoja nasi. Tuliona wengine wakipata ajali, tumeona wengine wamefadhaika na misiba. Asubuhi ya leo tunawaleta mikononi mwako. Tunaomba ukaondoe huzuni na fadhaha, ukafute na machozi yao. Wadogo ndugu waliopata na misiba, Mungu ukawashike. Wako waliolala vitandani hawawezi hata kuzungumza, hawawezi hata kufanya chochote. Wanapata msaada kutoka kwa ndugu na madaktari. Mungu, ninakusihi mkono wako ukawaponye. Wako ambao saa hizi wameingia katika kesi, wako ambao wamepoteza amani, wako ambao familia hazina furaha tena, ziko huzuni katikati yetu, ziko changamoto katikati yetu. Wako wanaotamani kuolewa na wasipate wenza wao, na umri umekwenda, lakini kwako kila kusudi kwa wakati wake linathibitika. Wako vijana wanatamani kupata kazi, wako vijana wanalia machozi, wako waliopoteza nafasi za kazi, wako waliopoteza nafasi za kazi kwa sababu mbalimbali. Mungu, ninakusihi ukawarejeshe kila mmoja kwenye nafasi yake, maana katika Zaburi unasema miguu yangu utaisimamisha panapo nafasi. Waliopoteza kazi ukawasimamishe tena panapo nafasi. Waliopoteza matumaini katika huduma ukawainue tena. Walio wagonjwa ukawape afya, ukawarejezee afya na uzima utokao kwako, maana kila chochote kilicho chema kinatoka kwako. Baba, wako vijana na wako mabinti wanatamani kuoa, nafasi zao haziruhusu, lakini wewe Mungu unawajua nia ya mioyo yao, ukawainulie watu na kabila za watu. Wako wagonjwa, wako wahitaji mbalimbali, wako watoto waliokosa ada, wazazi wao wanahangaika, kila wanapojichanga hazifiki. Wako watoto wanalia kwa sababu wanaona kama wazazi wamewaacha, lakini si kweli kwamba wazazi wamewaacha, ni kwa sababu kipato cha wazazi hakikizi. Wako watu wamekosa kodi za nyumba, mioyo yao Mungu imefadhaika, lakini wewe Mungu utupae vyote kwa damu ya Yesu Kristo, ninakusihi kila mmoja ukampe sawa sawa na hitaji la neno lako. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi hii uliyotupa kwa neema yako. Roho Mtakatifu aliyeshuka kwetu aseme nasi, akae ndani yetu, atuendeshe, atusaidie, atuwezeshe kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Neno la Mungu asubuhi ya leo talisoma kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa kwanza ule mpaka mstari wa 4. Isaya mlango ule wa 44 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, na neno la Mungu linasema Isaya 44:1-5, lakini sikia sasa, ee Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakusaidia, asema hivi: usiogope, e Yakobo mtumishi wangu,
Na wewe Yeshuruni niliyekuchagua, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu utakaowazaa. Nao watatokea katika manyasi kama mierebu kati ya mifereji ya maji. Mmoja atasema mimi ni Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake, kwa kuwa Bwana kajiita kwa jina la Israeli. Amen. Pendwa, naomba tuketi. Bwana asifiwe. Katika masomo yote ya Zaburi, somo la Yohana na lile la Isaya, tunaongozwa na neno nasema leo ni siku ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ushindi wetu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni ushindi wetu. Sasa ukisoma soma kwenye vitabu mbalimbali utakwambia habari ya Roho Mtakatifu alivyoanza na nini na nini na nini na nini. Sasa Kiebrania anasema Roho Mtakatifu, ruha ni neno la Kiebrania lenye maana ya roho au pumzi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo huyu roho asili yake ni Mungu mwenye tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Hakuanza baada ya Agano Jipya. Yaani tangu kuumbwa kwa ulimwengu Roho Mtakatifu yupo. Ndio maana ule utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika uumbaji Roho Mtakatifu alifanya nini? Alikuwepo. Na ndio maana Waebrania hawa wanasema ruha, Roho akashuka akakaa ndani yetu. Lakini Pentekoste pia Kiyahudi siku 50 kama tunavyosema sisi leo katika Agano Jipya. Agano la Kale siku 50 ilikuwa siku kubwa sana, siku ya mavuno. Wanavuna shairi, wanavuna mtama, wanavuna yale mazao yao, ngano. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana kwao wakati wa Agano la Kale. Bwana asifiwe. Ukitaka kusoma hayo mambo ya Walawi sura ya 23, ukisoma mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 10, utaona jinsi ambavyo siku hii waliiadhimisha wale Wayahudi. Lakini Agano Jipya, Pentekoste ni siku ya kuadhimisha kushuka kwa Roho Mtakatifu. Siku 50 Yesu amefufuka. Mpaka leo kalenda ya kanisa inakupa ni siku 50. Ilipofika siku 40 Yesu alikwenda wapi? Alipaa mbinguni. Si ndivyo wapendwa eh? Na tulikuwa na ibada hapa ya siku ya kupaa, si ndio eh? Sema bahati mbaya sana watu siku hiyo walichelewa wengi makazini. Kwa hiyo tulikuwa na kwaya kuu, tulikuwa na kwaya Ebeneza na washarika wawili watatu. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kupaa, siku 50, siku 40. Yesu alipopaa hakupaa tu, aliacha ahadi. Si ndivyo? Anakwenda anasema ninakwenda kwa Baba, lakini nitawaletea huyo msaidizi ambaye Baba amefanya nini? Atamtuma kwenu. Siku 10 baada ya ibada ya kupaa, leo tunaadhimisha kuja kwa Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Kwamba Yesu anaitimiza ahadi ya Baba. Bwana asifiwe. Kwamba ahadi za Mungu sio za kugeuka geuka, si ndivyo eh? Akisema amesema. Mungu hagaili. Mungu siku zote hutimiza ahadi anazozitoa kwetu. Aliposema nitamleta msaidizi, huyo Roho atakuwa msaidizi wenu. Yesu Kristo alipopaa baada ya siku 10 anaitimiza ile ahadi ambayo amefanya nini? Ameileta kwetu. Leo Roho Mtakatifu anakuja kwetu. Lakini aliwaambia kina nani? Aliwaambia wale wanafunzi wake, kaeni hapa, nitawaletea nini? Msaidizi. Wale wanafunzi wakakaa katika chumba kule Yerusalemu. Walipokaa wanaisubiri ahadi, wanamjua Mungu wao, wanamjua Bwana wao, kwamba ahadi zake hazibadiliki wala si kigeugeu, kwamba atazitimiza, ataitimiza ile ahadi. Kwa hiyo wako pale Yerusalemu wametulia, wanasubiri ile ahadi ambayo Yesu Kristo amefanya nini? Ameahidi. Na hiyo hata mwanadamu wa kawaida tu, maisha ya kawaida, mtu akikuahidi kitu jamani, si unakaa kila wakati unaisubiri, si ndio? Mbona amejibu tunazungumza wapendwa? Yaani mtu akikuahidi kitu mwaka huu mpaka ikifika mwezi fulani utapata angalau KST tu, si ndio? Mtu anakaa anafanya nini?
Hapa nitakununulia simu mwanangu. Ukimaliza form 6, ukifanya vizuri nitakupa kitu fulani. Mtoto anakaa anasoma kwa nini? Kwa bidii. Anakuona mama yake uliyemwahidi, si ndio? Si ndivyo wamama? Mbona mmenuna wamama jamani, tunatoaga ahadi sana. Hata mimi huwaga nawatolea ahadi wanangu. Ukifanya hiki na hiki nitakufanyia hiki. Ukifanya hiki nitakupatia hiki. Na nitapambana mpaka nifanye nini? Nitimize hiyo ahadi. Kwa nini? Yesu alitufundisha kutimiza ahadi. Na ndio maana hata tunapoweka nadhiri na ahadi zetu kwa Bwana tunaambizana kila siku, usisahau kuiondoa hiyo nadhiri uliyomwekea nani? Bwana, iondoe kwa wakati. Ndivyo ambavyo Mungu anatufundisha kwetu. Hata tunapoweka nadhiri na ahadi kwa watoto wetu, tusikawie kuziondoa. Sasa wanafunzi wamekaa pale wanasubiria ahadi ya nani? Ahadi ya Bwana. Ndipo sasa katika kuketi kwao wanafunzi wametulia, Roho wa Mungu anashuka. Na Roho wa Mungu anaposhuka hashuki kawaida tu kama mtu umepanda kwenye bodaboda ukashuka. Hata aliyepanda kwenye bodaboda alipigwa na upepo. Sasa anasema kukaja ghafla upepo mkali wa nguvu ukaleta timua timua mahali pale, watu wakaogopa, wakachangamana, wakashangaa. Ghafla inatokea ndimi za moto zikawajilia wale wanafunzi. Wale wanafunzi wakaanza kunena kwa lugha. Na Yerusalemu ile hawakuwa hawa Wagalilaya tu, walikuwa watu wa mataifa mengi, ni kama Dar es Salaam hapa. Makabila yote na watu wa mataifa yote tumechangamana katika mji wa Dar es Salaam. Sasa kila Roho Mtakatifu aliposhuka na nguvu yake, watu wakaanza kuzungumza kwa lugha. Mchaga kaongea Kichaga, Machame si Kichame, Mwarusha Kiarusha, Mzaramo Kizaramo, Mnyaki kwa Kinyaki, Ndaga Ndaga. Yaani watu wote wakashukiwa na Roho, kila mmoja akasema, akanena kwa lugha. Bwana asifiwe. Sasa wale watu wengine wakashangaa, hawa wanafunzi kimetokea nini? Mbona tunawasikia kwa lugha zetu? Yaani pale sasa anasema wa Ameri tunawasikia kwa lugha yao, wale wa Amedi tunawasikia kwa lugha yao, wale watu wa Asia tunawasikia, wale wa Frigia tunawasikia, wale wa Pamfilia tunawasikia, yaani wote tunawasikia, kila mmoja. Imekuwaje mambo haya? Wale watu wa mataifa wote wanawashangaa wanaposikia wale wanafunzi wakinena kwa lugha. Bwana asifiwe. Ndivyo Mungu anavyofanya. Ndivyo Mungu anavyofanya. Ndipo Petro alisimama anawaambia, jamani, msishangae wala msihangaike. Huu ni unabii unatimia. Ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, anasema Mungu atamimina roho wake kwa watu wake wote. Kwa hiyo huyu Mungu sasa ndo amemimina roho wake kwa watu wote, kama jinsi ambavyo alimimina kwa wanafunzi, alafu akamimina kwa kabila 12 za Israeli, ndivyo anavyomimina roho wake kwa watu wote. Na ndio maana sehemu nyingine Paulo akasema, au hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Ninyi hamjui? Maana yake anatuambia sisi tunajua. Unaweza ukajiuliza Roho Mtakatifu anakaa wapi? Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usijidharau. Usijidharau. Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Na ndio maana unaweza kuyafanya hayo unayoyafanya. Unaweza ukamtolea Mungu pasipo kushurutishwa. Kwani kuna mtu anaambiwa ahadi Jumapili lazima utoe 10,000? Kuna mtu anaambiwa lazima utoe 5,000? Kuna mtu anaambiwa lazima utoe milioni? Roho aliye ndani anakufundisha, anakusemesha, anakuambia katika hili wewe unaweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Usifikiri unavyotoa ni kwamba unatoa wewe tu. Roho Mtakatifu anakusemesha. Wakati mwingine tukifanya kwa udhaifu ni kwa sababu ya ule udhaifu sasa wa kibinadamu tulionao kama binadamu. Wakati huo ninapotaka kutoa, alafu yananijia ya kwangu. Na nielewa mtu wa Mungu, yananijia ya kwangu. Sijapata ada, sina kodi, kuna mgonjwa, kazini kule shida shida. Nikisema nitoe hapa mwezi huu nitaishije? Yaani ule ndio Yesu Roho Mtakatifu anasema atatusaidia udhaifu wetu. Yaani ule ni udhaifu wa kibinadamu. Tunaanza kujihesabia yale ya kwetu. Kumbe Mungu anasema waangalieni ndege wa angani, wanakula, wanakunywa na nini Roho Mtakatifu hapo hutusaidia, hutusemesha, unaweza katika hili kufanya. Alafu mimi ninayo namna ambayo ninaweza nikafanya nini? Nikakutunza. Unaweza katika hili wewe kukusaidia. Wala hayupo mtu. Nilikuwa naangalia hapa kwenye kuchangisha hicho kitabu, hakuna mtu amelazimishwa, lakini mwenyewe mtu anafanya hivi, alafu anafuata, anafanya nini? Anatoa. Kwani ungenyamaza ni nini? Ungechapwa? Hakuna mtu alikuchapa wala nini, lakini nini? Roho Mtakatifu alikusemesha katika sehemu ulio nayo, unaweza ukapeleka mtu mmoja. Katika ulicho nacho unaweza ukafanya kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa watu, Roho Mtakatifu anawashukia hawa wanafunzi wake kama anavyoshuka kwetu na alivyo ndani yetu. Anasema hayo ndio Mungu aliyoagiza katika Yoeli 2:28-29 kwamba Mungu amemimina Roho Mtakatifu ndani ya watu wake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu katika Injili ya Yohana anasema sura ya 14 mstari ule wa 16, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Huyu msaidizi akae na sisi kwa kitambo. Huyu msaidizi Roho Mtakatifu anakaa na sisi ni milele. Labda wakati mwingine tumzimishe tu huyo Roho. Na ndio maana Paulo sehemu nyingine akasema msimzimishe Roho. Kumbe kuna wakati tunamzimisha Roho. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu tunaye, yuko ndani yetu, lakini ziko nyakati tunamzimisha Roho. Yupo lakini anatulia kwa sababu tumeyafuata mapenzi yetu ya mwili. Lakini sio kwamba Roho Mtakatifu amekuja kwa kipindi. Anasema huyo Roho Mtakatifu atakaa na ninyi, atawasaidia milele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko na sisi milele. Ni kumuomba huyo Roho Mtakatifu atuwezeshe, atutie nguvu na karama zake ili tuweze kukaa naye Roho huyo milele katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 anasema Roho Mtakatifu, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Kama nilivyokwisha kusema mwanzo, Roho Mtakatifu alikuwepo hata wakati wa kuumbwa kwa ulimwengu. Sasa hapa anatuambia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, Roho wa Mungu alitulia juu ya maji. Yaani yale maji tunayoyaona, tunayotumia, ndio maana tunaambiwa maji ni nini? Maji ni uhai. Kwamba Roho wa Mungu yuko hata katika maji. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kitabu cha Ayubu sura ya 27 mstari wa 3 anasema Roho Mtakatifu na Roho ya Mungu i katika pua yangu, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu yuko ndani yangu, yuko hai, na uhai wa Mungu uko katika pumzi, katika pua yangu. Kwamba ile pumzi Mungu aliyoipulizia ndani yetu inatoka katika pua. Wakati mwingine watu tumevuta ugoro kwa bibi zetu, hawajui kwamba uko uhai, iko roho ya Mungu ndani yetu, kwa sababu Mungu ametupa huo uhai na pumzi yake ambayo imeendelea kutumika. Lakini Ayubu 33 anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi Mungu hunipa uhai. Roho ya Mungu alikuwepo katika uumbaji. Anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mungu ikatika kunipa uhai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu anazo karama zake. Tukisoma katika Wakorinto sura ile ya kwanza mstari wa 12, tusome mstari wa 4 mpaka wa 11. Hebu tuangalie Wakorinto, aliyepata kusoma.
Nitasoma kwa msaada wa Yesu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kazi kutenda kazi, bali Mungu yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Amen.
Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ana karama zake. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ana karama zake katika kanisa lake ambalo ni wewe, ambalo ni mimi. Na msoma neno hapa ametusomea kwamba anasema basi pana tofauti kati ya karama, bali Roho ni yeye yule. Ndani ya kanisa, watu wa Mungu, wakati fulani tumeingia kwenye mitego, wakati mwingine kuna mambo yametuchanganya. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nani wa kuisema hii nguvu ya Roho Mtakatifu? Ni sisi wenyewe wa Kristo. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tumekuwa tukibezana, huyu anajifanya nabii, huyu anajifanya mtume, huyu anafanya hiki na kile, huyu anafanya miujiza, miujiza hiyo sio ya Mungu, huyu amefanya kile na kile na kile na kile na kile. Tunasahau kwamba kazi za Roho Mtakatifu ndizo hizo anazozifanya. Bwana asifiwe. Anasema kuna kuhutubu, kuna kutafsiri neno, kuna kunena kwa lugha, kuna kutenda miujiza. Yaani hizo zote ndizo karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama wewe huneni kwa lugha, yule anayenena kwa lugha wala usimbeze. Sivyo watu wa Mungu eh? Kama wewe huombi kwa kiasi kile ambacho mwingine anaomba, usibeze. Iko karama ambayo Mungu amefanya nini? Ameiweka ndani yako. Mwingine amepewa karama ya kumtolea Mungu. Ukimwambia omba kwa habari ya neno fulani, ataomba maneno mawili, lakini Roho Mtakatifu amempa hiyo karama. Anasema yeye ahutubiwe na ahutubu, lakini awepo na mtu wa kufanya nini? Wa kutafsiri. Kwa hiyo yuko atakayenena kwa lugha mimi nisimwelewe kwa nafasi na kiwango changu ninavyomwishia Mungu, lakini yuko mwingine atatafsiri. Na ndiyo maana wako watu, mtu akiota ndoto, hiyo ndoto anaweza akaieleza na maana yake. Mtu anaweza akaota ndoto na hiyo ndoto ikawa kwamba hizo ni karama za nani? Karama za Roho Mtakatifu. Sasa sisi Wakristo mara nyingine tumeingia kubezana sisi wenyewe, maana yake tunaishusha ile nafsi ya tatu ya Mungu, kwamba Mungu hawezi kutenda miujiza, kwamba shetani ana nguvu ya kutenda miujiza kuliko Mungu wetu, kwamba huyu hawezi kunena kwa lugha mpaka nabii fulani akinena kwa lugha ndio tunaona huyu ni nabii amenena kwa lugha, au huyu ndio mchaji, au huyu ndio mtu wa Mungu sana. Hizo ni karama za Roho Mtakatifu kwa watu wake. Mwingine anaweza kufasiri, mtu ananena kwa lugha lakini huyu anajua nini anachokieleza. Mwingine anasema hamna matapeli hawa mjini, matapeli ya mjini. Hapana. Sisi Wakristo tukisema watu wote ni matapeli, wako matapeli, lakini wako ambao Mungu anawatumia. Kwa hiyo nyakati zote tusiingie kwenye mitego kama watu wa Mungu tukasahau kwamba yuko Roho Mtakatifu aliyetumwa na Mungu, na huyo hugawa karama kwa kila mmoja kama apendavyo. Mwingine anafanya kazi sana, ni Roho Mtakatifu amempa hiyo karama, lakini mwingine ni mvivu hata kwa kitu kidogo hawezi. Lakini vyote hivyo Roho hutoa kwa kufaidiana. Mwingine ni daktari, Roho amempa udaktari. Mwingine hawezi. Panado anauliza, na panado nakunywa ngapi? Hata ile 2 mara 3 mtu hawezi, au 2 mara 2 mara 2. Mpaka afanye nini? Aambiwe mara mbili. Akiambiwa kunywa hizi mara mbili, hizi mara tatu, kasahau. Kanywa asubuhi, mchana na jioni. Usiku kizunguzungu, kizunguzungu. Kumbe hata yale mambo madogo anafanya nini? Lakini daktari akikwambia hii utafanya hiki na hiki, ukimweleza ameshajua nini maana yako, nini kinakusumbua, nini upate. Sasa mbona wameniandikia sindano? Ameona tukikupa vidonge utajichanganya. Si ndio? Sasa tuchome sindano moja, alafu kesho utakuja na nyingine, alafu tukikupiga sindano tano wewe ufanye nini? Umepona. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyofanya kazi kwa watu wake. Amegawa karama. Huyu atahutubu, huyu atafundisha, huyu ataombea, huyu ataponya. Sema hamna maponya, hamna. Mtu anakataa kabisa uponyaji, kwamba Mungu wetu hawezi kuponya mtu. Wale wanatudanganya, lakini wapo wanaopona. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko katikati ya watu wake. Kati ya watu Anazungumza na Mungu, anaona kazi kubwa ambayo Mungu amempa Musa kulitunza, tusilale, tulitunza kundi la Israeli. Anamwambia nitakutafutia wasaidizi. Yaani kwenye kanisa, kwenye mkutano mkuu mkubwa namna hii, anamwambia nitakutafutia, tafuta watu 70 watakao kuwezesha wewe kuifanya kazi hii, wala mzigo huu usiubebe wewe peke yako. Lakini nitamtoa huyo roho aliye ndani yako, Kutoka sura ya 11 mstari wa 17. Lakini nitamtoa huyo roho aliye juu yako, nitawapa hao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna viwango tumetofautiana. Roho aliyejaa kwa Esther si aliyejaa kwangu. Unanielewa eh? Kwa hiyo Mungu anamtumia yule wa zaidi kwa ajili ya watu wengine. Anasema kundi hili ni kubwa Musa, lakini nitamtoa roho aliye juu yako, nitaweka kwa hao wazee 70. Hao watafanya miujiza, wataponya wagonjwa, watawasaidia wahitaji, watawaombea, watawapa chakula, watawasaidia ada, watafanya. Ndio maana ya kusanyiko la watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwamba Mungu anasema na Musa atatoa roho iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu Musa iwaendee watu wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Tunaelewana? Mmenyamaza, mnaniangalia mpaka nawaogopa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani mnaniangalia mpaka sasa naona aibu. Najikaza. Najikaza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yako matunda ya Roho Mtakatifu. Galatia sura ya 5 mstari ule wa 20 ngapi? Mstari ule wa 22. Anasema yako matunda 9. Lakini tunda la Roho ni amani, furaha, upendo, uvumilivu, fadhili, uaminifu, utu wema, upole na kiasi. Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, yako matunda yanazaliwa. Bwana asifiwe. Usimwone mtu anatoa sana, liko tunda ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usimwone mtu ana amani, liko moyo wake ameutuliza kwa Bwana, amani yake inakaa. Amani ya Roho Mtakatifu inafanya nini? Inakaa. Na amani hiyo atawapa na wengine, kama Yesu alivyosema, amani yangu nawapa, lakini amani ni wapavyo, amani yangu ni wapavyo, si kama ulimwengu uwapavyo. Mume wangu anaweza akanipa amani kwa muda fulani, alafu akanikwaza sana, lakini amenipa amani kwa muda mfupi tu, si ndio? Unaweza kukaa na mke wako akakupa amani kidogo, kila ukimwangalia roho yako inafanya nini? Inaumia. Yesu anasema amani niwapavyo mimi si kama ulimwengu uwapavyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Yesu Kristo akimpitisha huyo Roho Mtakatifu katika yale matunda yake 9, roho ya amani ikikaa ndani yako, tawapa amani wengine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na furaha, moyo wako ukauachia kwa Bwana, furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Ndani yako ikakaa furaha, tawapa furaha wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Lakini kama moyo wako, mwingine anasema jipe raha mwenyewe. Utajipa raha mwenyewe, wenzako wapi raha? Eti watu wa Mungu, raha jipe mwenyewe, sawa, raha jipe mwenyewe, lakini wape na furaha wenzako basi, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini tunda lingine la Roho Mtakatifu ni upendo. Na asili ya upendo ni Mungu mwenyewe alianza kutupenda sisi. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Hilo ni pendo kubwa. Mwana wake wa pekee akamtoa kwa ajili ya wote. Hilo ni pendo, na ndio asili ya upendo, kwamba Mungu anamtoa mwana wake. Sasa na sisi Roho Mtakatifu ametupa hayo matunda 9 ya upendo. Katika matunda hayo 9 anasema tuwe na amani, tuwe na upendo, tuwe na furaha, lakini pia tuwe wavumilivu. Kwenye maisha wapendwa, siku zote huwezi kuwa na raha, siku zote huwezi kuwa na furaha, siku zote huwezi kuwa na kazi, siku zote huwezi kuwa na pesa, siku zote huwezi kuwa mzima. Yaani kuna nyakati nzuri na kuna nyakati za changamoto na nini na mapito. Sasa pale ndio tunauona udhaifu wetu kama wanadamu, ambao Pita katika changamoto, katika shida, katika misukosuko, ni kawaida ya wanadamu. Pale ndipo tunapomwacha Mungu kwa kushindwa kuwa na tunda la Roho Mtakatifu, lile la uvumilivu. Na miaka 36 sijapata mume. Umechukua baba huyu, umechukua baba huyu, umechukua baba huyu, unalipia ile miaka yako. Umeshindwa kuvumilia kusubiri wakati wa Bwana. Bwana asifiwe. Pale ambapo nimeumwa sana, nimeumwa muda mrefu, nimepoteza uchumi mpaka nimepoteza tena, nimepoteza tena, nimekwenda hospitali sana, nimetumia pesa sana, wakati mwingine sina hata bima, nimehangaika huku na huku, nafsi inafanya nini? Inainama. Mtu anakwambia miezi 6 huko katika shida hiyo hiyo, kuna mtu kwenu unajua ndugu bwana anayejua maisha yako, anakujua, adui hatoki mbali, adui ni wa nyumbani kwako, kuna mtu anakufanyia hiki kitu. Twende Bagamoyo. Unakwenda. Kwa nini? Sababu umeshindwa kuvumilia wakati wa Bwana. Hata unapopita katika changamoto, Roho Mtakatifu mwambie, niachie tunda la uvumilivu katika kipindi hiki ninachopita cha ugonjwa, nipe kukuvumilia, nipe subira. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika magonjwa, hata katika zile changamoto, wakati tumeshindwa watu wa Mungu wakati fulani kuwa wavumilivu, kwa sababu tumejua au tumedhani kwamba wakati wote ni wakati wa neema, lakini uko wakati adui atapita huko na huko, lakini uko wakati Mungu anataka kukuangalia kwamba nimekupa mema siku zote, je, mabaya apate nani? Ayubu alisema, alimwambia mke wake. Mke wa Ayubu alizoea nyakati zote wana hela, wana fedha, wana mifugo, wana watoto wazuri, wana kila kitu. Sasa inapotokea changamoto, mume akaugua kwa muda mrefu, akamwambia si umekufuru. Kwa nini? Ameshindwa kuvumilia. Ayubu anamwambia mke wake, tumepokea mengi sana kutoka kwa Bwana, je, mabaya apate nani? Kwamba anautazama utu wake, alafu anawatazama na wengine, kwamba siku zote mimi ndio nipate raha, kwamba siku zote mimi ndio nipate mema, kwamba hakuna wengine wanaotamani kuwa na pesa, kwamba hakuna wengine wanaotamani kuwa na afya zao, kwamba hakuna wengine wanaotamani kuwa na watoto, kwamba hakuna wengine, yani anamuorodheshea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini liko tunda lingine, uaminifu. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Tunda lingine ni uaminifu. Kuwa uaminifu kwa Mungu lakini kwa watu. Anasema ukiwa mwaminifu kwa vidogo, nami nitakuweka juu ya vingi. Bwana asifiwe. Ukiwa mwaminifu kwa vidogo, Mungu atakuweka juu ya vingi. Sasa hata kile kidogo ambacho Mungu amekupa, hata ile afya ambayo Mungu amekupa, hujawa mwaminifu. Hata ile nguvu ambayo Mungu amekupa huitumii vizuri. Hata ule ubinti ambao Mungu amekupa, umeneemeka, umenawiri, umependeza, huutumii vizuri, si mwaminifu. Hata katika ile kazi ambayo Mungu amekupa si mwaminifu. Unamwonaje Mungu akikupandisha katika viwango vingine? Mungu atakupandisha kwa viwango vingine. Utafanya kazi pasipo uaminifu, lakini uko wakati wa kuvirejesha. Bwana asifiwe. Uko wakati wa kuvirejesha. Kama Mungu ametuweka kwenye nafasi, alafu hatukufanya sawa sawa, alafu tukafanya kwa tamaa zetu, alafu tukawaibia watu, alafu watu wengine wakaumia kwa ajili yetu, wakapata shida kwa ajili yetu, uko wakati utafanya nini? Utavirejesha. Tena wakati sio ujua, litatokea jambo litakugharimu, litaondoa mpaka hata shilingi nyekundu hautakuwa nayo, na kila mtu atafanya nini? Atashangaa. Kwa nini? Kwa kile kidogo ambacho Mungu amekupa huku ukifanya kwa uaminifu. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika matunda 9 ya Roho Mtakatifu tunakumbushwa kuwa waaminifu, lakini pia kuwa watu wema. Bwana asifiwe. Tuko watu wengi, tuko watu wengi, lakini Mungu ametufanya hivi kama vidole hivi. Kuna kinene kifupi, kuna chembamba kidogo, kirefu kidogo, alafu cha kati kimeongezeka, alafu kimeongezeka kidogo, alafu hiki kingine kifupi. Maana yake tumetofautiana kwenye maisha, kama tulivyotofautiana katika kimo. Kuna mrefu, alafu kama yupo kama Mwinjilisti John, alafu kuna mwingine Alafu kuna mwingine alafu kama Ungilo. Kwa hiyo kuna warefu, kuna wafupi, kuna watu wa katikati. Mungu ametugawa hivyo. Anasema tuwe watu wema. Mwenzako anapopita katika jambo gumu, unapoona, unaposikia, usiwe msemaji. Anasema msiwe wasikiaji wa neno alafu na msilitendi. Bwana asifiwe. Unaposikia, unapoona, unapofahamu, unajua anapita katika changamoto huyu. Hayo ndio matunda ya Roho Mtakatifu. Fanya jambo kwa mwingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anasema tuwe watu wema. Sasa wa utu wema nitauonyesha kwa mtoto wangu tu, si kwa kanisa la Mungu? Nitaonyesha kwa wale wanaonihusu tu? Hapana, kwa kanisa la Mungu. Sisi Wakristo tunatakiwa kutendeana mema. Mwenzako unapoona mhitaji, mtendee wema. Mwenzako anapopita katika changamoto, mtendee wema. Mwenzako anapougua, msaidie hata kwa maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wa Kristo. Matunda ya Roho Mtakatifu yanataka tuwe watu wema, lakini tuwe wapole. Bwana asifiwe. Unajua mwanangu mmoja ananiambia, mama umezidi ukali. Mama umezidi ukali bwana, mama bana umezidi ukali. Kumbe kuna wakati hata watoto wanatuona sisi wakali. Yesu anasema kuweni wapole kama hua. Sio upole wa ujinga, basi kila unachoambiwa ndio, sawa, sawa. Huo sasa unakuwa sio upole, ni nini? Ni ujinga. Matunda ya Roho Mtakatifu yanatutaka tuwe wapole. Tuwe wapole katika usikivu, katika kuifanya kazi ya Mungu, katika kufanya kazi zako. Kuwa mpole, wasikilize watu, wahudumie watu, waombee watu. Kaa kwa upole na utaratibu. Bwana asifiwe. Lakini una kiasi katika mambo yote. Katika mambo yote, tunda la 9 ni kiasi. Kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha kuwa na kiasi katika mambo yote, wala hatujaambiwa katika hili, katika mambo yote, kila kitu unachokijua ambacho tunakifanya. Kula tuwe na kiasi, kunywa tuwe na kiasi. Nilimuona baba mmoja amekunywa, tena sio mbali hapa mitaa Mwakaumuza hapa jioni jioni, kwa kwenye bodaboda amekunywa, kila akinyanyuka anaanguka, anaangukia kwenye mfereji, ameumia hapa, ameumia kila mahali. Yaani namwangalia, yaani mpaka namhurumia. Yaani kama kuna spray umpulizie, ule ulevi kidogo fanye nini? Upungue basi aione hata njia wapi ya nyumbani. Yaani amekunywa, amekunywa, amekunywa tena. Yaani amekunywa sasa mpaka afanye nini? Hawezi. Yaani hawezi, hawezi. Sasa Mungu wangu, sasa sijui anakaa wapi? Yaani kama nimshike nimsaidie kwenda nyumbani yule baba. Yaani anadondoka tu, anadondoka. Sasa kunywa gani kule kusiko na kiasi? Hata kama ndo mtu anakunywa sasa, ndo anywe kusiko na kiasi. Anakunywa, anatukana. Yaani anatukana matusi yote mpaka unashangaa. Nilikuwa na babu yangu akinywa huyu, hatatukana hapo. Mke wake anasema ashamzoea, akishalewa ndivyo alishamzoea. Lakini sio kwa watu wengine. Yesu anasema tuwe na nini? Tuwe na kiasi. Mtu anakunywa bia, anakunywa, yaani anakunywa mpaka anasimama anakojoa hapa. Tena na watu ndio wako hapa, naenda anawaangalia hapa, sasa sijali chochote. Kwani utanifanya nini? Nakunywa kwa pesa yangu. Sasa ndio unaleta aibu. Bwana asifiwe wapendwa. Unakunywa unaleta aibu. Kwa sababu si mtu mmoja atakayekuona labda yule uliyekuwa naye, lakini wako wengine wanaokuangalia wewe, wanajifunza nini kutoka kwako, unawahubiria nini? Basi sijui tusemeje, sijui ujifiche, ujifungie, sijui ufanyeje. Watoto wanaona. Na mtoto mmoja mimi alikuja akaniambia siku moja, tena hapa hapa kanisani, nimepita sehemu fulani, nikuulize kwanza, pombe dhambi sio dhambi? Nikamuuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Nimemwona mama mmoja, yule sio mzee wa kanisa yule, yukoje? Akaniambia yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nimemkuta na kesto tatu hizi, amekaa anakunywa kwenye watu wengi na sisi tukapita. Nikamwangalia nikasema, huyu namjua huyu. Sio kanisa liko, nikimuona nitakuonyesha. Kiasi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Kiasi katika mambo yote. Kuwa na kiasi katika mambo yote, iwe kula, iwe kunywa, iwe kuzungumza, chochote unachokifanya. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu aliyeshuka kwetu anatukumbusha miongoni mwa mambo hayo, uwe na kiasi katika kila jambo. Ndio Ukristo. Huwezi kula kupita kiasi. Unakula mpaka mtu anashangaa, chakula anamaliza huyu. Huli kwa kiasi ni dhambi kwa Mungu. Unakunywa mpaka unadondoka, nguo zinavuka, mtu anakuangalia na hekima hapa ipo, hata kama. Timotheo alisema kunywa kwa afya. Sizungumzii pombe watu walewe, tuelewane. Kunywa kidogo kwa afya yako. Timotheo alikuwa anasumbuliwa na tumbo, vidonda na nini, akaambiwa kidunchu. Sasa ile pale Wakristo sisi ndio tumelishika neno, mengine tunasahau, ila pale neno tumelishika. Tumeambiwa tunywe kwa afya, kwa afya ya tumbo lako. Natengeneza tumbo, mmeng'enyo wa chakula uwe mzuri, mpaka unaanguka, mpaka unapoteza heshima yako. Mmoja akaniambia akasema, nimemwona fulani, kumbe yule mlevi. Watoto wao mnaona kipaimara anakuja, akija mkikaa hivi akikuangalia sana, ndio hapo ananiangalia sana, kuna analo neno anataka kukwambia, analo neno anafanya nini? Yaani sisi watoto wa kipaimara wanatupa sera zote. Nikikaa nao nikianza story, tutacheka tutacheka cheka, napata ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Lakini tupone sisi wa Kristo. Bwana asifiwe. Kutumika kwetu sio bure. Huyu Roho Mtakatifu kuja kwetu na kukaa ndani yetu asipotee bure, atufundishe, si ndio msaidizi wapendwa? Najua hapo sio pazuri sana. Ndio msaidizi, atusaidie, aseme na sisi kwamba mimi ninamtumikia Mungu, huyu Roho aliyeko kwangu afanyike msaada, kama Yesu alivyosema, nitawaletea huyo msaidizi na huyo msaidizi atakaa ndani yenu milele. Anasema yule anko, kumbe anaongea Kiingereza eh? Amelewa, nimekutana naye kule, yaani anamwaga ngeli. Mtoto anakujua ukiwa mzima na anakujua ukipata vyombo. Anasema Bwana asifiwe. Tuwe na kiasi katika mambo yote. Unajua una jambo fulani, una dhambi hiyo, wewe kuiacha shida kweli, lakini Roho Mtakatifu anasema uwe na kiasi katika mambo yote. Bwana asifiwe. Jamani, leo nimenuniwa. Lakini anasema katika Injili sasa, katika somo huko nitoke habari za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Katika Isaya 44 mstari wa kwanza mpaka wa 5 kuna maneno pale yamezungumzwa. Anasema usiogope Yakobo, Yeshurumu, Meremu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani nimewatoa watu kabisa, hatupo pamoja. Anasema usiogope Yakobo, Yerusalemu mtumishi wangu. Somo hili mimi nimesoma mistari yote mitano. Nimeona ni neno la matumaini tu. Ni neno la matumaini tu. Usiogope. Neno hili kwenye Biblia limetajwa mara 350. Anaposema usiogope, maana yake anakuambia usikate tamaa, usirudi nyuma, usifadhaike, usizimie moyo. Ndio maana yake. Usiogope Yakobo mtumishi wangu. Usiogope Ana mtumishi wangu. Katika changamoto unayopita, katika adha na katika shida, katika jambo lolote unalopitia, Yesu anasema usiogope, kwamba yeye aliyekupitisha atakupa na mlango wa kutokea. Lakini jina lingine hapo kuna neno limetajwa Yeshua, maana yake ni nini? Ni taifa, ni neno lingine ambalo lilitumika wakati ule katika Biblia ya Kiyahudi, Yeshurun, na limetajwa mara 4 katika Biblia. Imetajwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 15 limetajwa, lakini kwenye Kumbukumbu sura ya 33:26 imetajwa, lakini kwenye Kumbukumbu sura ya 33 mstari wa 5 imetajwa, na imetajwa kwa mara ya 4 kwenye Isaya sura ya 44 mstari wa 2. Hili lilikuwa ni jina kama anavyozungumza Israeli. Na anaposema Israeli maana yake anasema yale makabila 12 ya wana wa Israeli, ambako mataifa yote ya ulimwengu huu yametoka katika hizo kabila 12 za Israeli. Na ndio maana anasema usiogope Yeshuruni, usiogope Israeli. Maana yake msiogope watu wangu. Tunapopita katika changamoto, mambo mbalimbali, Kuna vitu vinakukatisha tamaa, kuna vitu vinakurudisha nyuma, kuna vitu unavifikiria upati majibu, kuna ugonjwa unakutesa moyoni mwako, unakupa kazi nyingi za kufanya, lakini anasema usiogope katika mambo yote, usiogope hata katika hili unalopita, usiogope. Ndio msingi wa Isaya 40 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana asifiwe. Na akasema kuna neno lingine, mierebu ni aina ya miti inayostawi kwenye maji na matawi yake hutumika wakati ya sikukuu ya vibanda au sikukuu ya mavuno wakati wa Israeli. Ile mierebu inakaa sehemu yenye maji mengi. Anasema nitakufanya kama uzao wako, nitakufanya kama miti ya mierebu. Maana yake Mungu anazungumzia baraka ambazo atafanya nini? Atawapa taifa lake la Israeli. Maana yake kabila 12 zile za ulimwengu ambazo wewe upo na mimi nipo. Tena anasema na uzao wako utakaowazaa. Maana yake nini? Anasema nitawapa maji katika mahali pakavu. Atafanya vijito vya maji mahali ambako kuna changamoto, kwenye shida. Mungu anasema hapa atapalainisha. Maana yake Mungu anasema atakutoa mahali hapo. Mungu atakuinua, Mungu atakustawisha, Mungu atakubariki, Mungu atakutendea wema, Mungu atakufadhili. Ndio maana ya mistari hii mitano. Yaani ni Mungu anatupa matumaini watu wake, anatupa matumaini watu wa Mungu kwamba katika mambo yote, hata kwenye changamoto za kila namna, bado vijito vya maji. Hata pale pakavu ambako unaona hakuna mlango, hakuna njia, unaona hapa nimeshindwa, sijui, unafikiria alafu umesahau. Mimi kuna wakati nafikiria kitu alafu nasahau, hivi nilikuwa nawaza nini? Nafikiri yani hapo ndo akili yangu imefika, yani imefika mwisho, nimefikiri alafu nilikuwa nawaza nini? Pale ndipo Mungu anapoanzia. Sasa anasema hata mahali pakavu, yani umefika umeomba, alafu unaona roho wa Mungu ashuki tena, umeomba alafu umeona maneno yamekwisha. Kuna wakati mtu unapita alafu huwezi kuomba. Unawaambia watu niombee ndugu yangu, niombee. Yani maana yake yani umekuwa mkavu. Si kwa kupenda, ila ni kwa changamoto za maisha. Kuna jambo umelibeba ndani ya moyo wako linahitaji msaidizi afanye, lakini huyo msaidizi umemwamsha afanye. Roho Mtakatifu yupo. Huwezi kwa sababu ya nini? Macho yamefungwa, nafsi imeinama, huwezi kuomba. Kuna nyakati wanadamu tunapita, kuna nyakati wanawake wanapita, kuna wakati wanaume wanapita, kuna wakati vijana wanapita, kuna wakati wa baba wanapita. Nyakati ngumu, mtu hana nini? Hana majibu. Ndio anasema nitawamwagia nini? Maji mahali pakavu. Tena anasema nitawafanyia mifereji ya maji kama nini? Kama hii mierebu. Yaani mtastawi kama haya majani ya mierebu yanavyostawi kando kando ya vijito vya maji. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mambo yote, Roho Mtakatifu aliye msaada wetu, Roho Mtakatifu anayetuombea, Roho Mtakatifu anayetupa karama na vipawa, katika mambo yote yanawezekana. Ni kumuomba huyo Roho Mtakatifu, wala tusimkufuru Roho Mtakatifu. Anasema dhambi zozote mwanadamu azifanyazo atasamehewa, lakini yule anayemkufuru Roho Mtakatifu hatafanya nini? Hatasamehewa. Kwa hiyo katika maisha yetu Roho Mtakatifu ni nafsi yenye nguvu kwetu, inayotusaidia katika mambo yote, hata yale ambayo hatuwezi kwa akili zetu, lakini mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, maana mimi ni dhaifu, siwezi kuomba, lakini ninayo matamanio yangu, natamani yafanyike kwa hivi. Ninayo mahitaji yangu, natamani Mungu yafanye. Katika kazi yangu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Roho Mtakatifu tembea. Ninaponyanyua mguu wangu leo nyumbani, kule ninakokwenda, Roho Mtakatifu nitangulie, ukaniandalie mazingira ya kazi yangu, ukaniandalie na watu sahihi nitakaokutana nao, ukaniandalie na watu sahihi nitakaofanya nao kazi. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Uso wa Mungu utatembea pamoja nawe unapotoka hata unapofika. Na utasema ukirudi, yani leo siku yangu imekuwa njema, siku yangu ya amani, yani leo siku yangu ya raha. Kwa nini? Roho Mtakatifu ulimwalika, na Roho Mtakatifu yeye si muongo, anatimiza ahadi unazoziomba kwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Basi Mungu na atubariki, atusaidie. Roho Mtakatifu aliye ndani yetu akawe hai siku kwa siku, atupe nguvu ya kutuombea siku kwa siku, hata tuyafanye yote yaliyo mapenzi ya Mungu. Amen. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliyekuja kwetu. Tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo uliachilia kwetu kwa njia ya ubatizo. Ukasema pokeeni kipawa cha Roho Mtakatifu. Tena ukasema lolote mliombalo litakuwa limefunguliwa mbinguni, na yoyote myatakayo Baba wewe utafanya. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao asubuhi ya leo wamekuja mbele ya madhabahu yako Mungu Mtakatifu. Wamekuja kusikia neno lako kwa ajili ya maisha yao, lakini wamekuja kukushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nao. Uliwalinda siku kwa siku, ukawatunza, ukawapa afya, ukawatetea, ukawapitisha katika mengi, ukawapa neema nyingi katika roho na katika mwili. Baba, ukawapa afya, ukawapa kazi, lakini ukawapa nguvu ya kuzifanya hizo kazi. Na asubuhi ya leo wamekuja mbele ya madhabahu yako Mungu, wamekuja na sadaka mikononi mwao, wamekuja kukushukuru tu. Si kwamba Mungu anakurudishia au anakulipa. Ninakusihi katika mikono yao iliyoshika sadaka, Mungu ukaiongeze, ukaibariki. Bariki maisha yao, bariki kazi zao, bariki biashara zao, wabariki watoto wao, wabariki mali ulizowapa, uzitunze Bwana. Wabariki vijana, wabariki mabinti, lakini wabariki watoto wetu wanaokuwa Bwana katika kicho chako. Walinde, wape afya, neema yako isiwaache, mkono wako usiwapungukie wanapokuwa shuleni, wanapokuwa nyumbani nyakati hizi za likizo, wanapokuwa katika michezo mbalimbali. Roho Mtakatifu watembelee, usiwaache, wape kucheza kwa amani na furaha. Zaidi sana walio hawawezi, wako wazee majumbani, ni miongoni mwa washirika wetu. Kimweka mikononi mwako mtumishi wako Mzee Mwakapesa, amekuwa hawezi kufika kanisani kwa muda sasa. Damu ya Yesu inenayo mema, kanene mema katika afya yake. Miguu iliyochoka na kupungua nguvu, kairejeshe nguvu tena. Wako wengine, Bibi Rose Luiso ambaye pia ni mdhaifu katika mwili wake, mahali alipo Bwana ukamtie nguvu, ukamponye katika viungo vyake. Wako wengi ambao hawawezi. Yuko Mzee Steven Ulawe, muda mrefu hawezi kufika kanisani, lakini Bwana unamjua, wewe unamjua maisha yake, amekuishia wewe, amekutegemea wewe. Namweka mikononi mwako, kamrejeshee nguvu, kampe amani tokayo kwako. Wako wengi ambao hawawezi wengine kufika kanisani. Ninakuhitaji Mungu ukawatembelee, ukawaguse, ukawaponye, ukawape afya na nguvu. Waliokata tamaa Mungu katika mambo mbalimbali, kwenye kazi, kwenye uchumba, kwenye maisha, changamoto ni nyingi adui amezileta kwetu. Ameyafumba macho yetu, wakati mwingine tumeshindwa kumwamini na kumtegemea huyu Roho Mtakatifu. Lakini tunakusihi Roho Mtakatifu, kawasaidie watu wako wanapotoka hapa mahali hapa. Mungu, nawaachilia mikononi mwako, neema yako na uso wako uende pamoja nao siku ya Jumatatu wanapoanza ratiba zao, kila mmoja kwenye ratiba zake, kila mmoja kwenye kazi zake, kila mmoja kwenye biashara zake, hata wanaokaa nyumbani kwa ajili ya majukumu ya nyumbani. Bwana Yesu, ukae nao, wabariki Mungu, watunze, wape nguvu, wape afya, waendelee kukuona, waendelee kukutumikia. Waliosafiri wote tunawaweka mikononi mwako, wanaotumia vyombo vya moto, wanaotumia vyombo vya baharini, wanaopita angani, mahali popote wanapopita, Bwana usiwaache. Amani yako ikazidi kuwa nyingi katika mioyo yetu, tukuone Mungu kwenye maisha yetu, tukutumikie kwa furaha na uaminifu, kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Tuombee matoleo. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako uyatume, yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie haya Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Yesu Kristo anasema hivi, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomtegemea Mungu katika maisha yenu yote. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tafadhali tuketi kwa sala ya kimya. Asante Mungu unayesikia maombi yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika mwisho mwema wa ibada hii, ibada ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu. Pende kuwashukuru washarika wote, nashukuru waimbaji, nashukuru wapiga vyombo. Mungu awabariki sana. Nikumbushe tena kamati ya uinjilisti, naomba kubaki mara baada ya ibada hii, lakini kesho tutakuwa na ibada ya kuenea kwa Roho Mtakatifu, Jumatatu ya Pentekoste. Ibada itaanza saa 12 kamili jioni. Tunawakaribisha katika ibada hiyo. Bwana asifiwe. Niombe sasa wakati huu ile pambio tulioimba Roho shuka tena, praise team pamoja na Ebeneza mtaungana, mtakuja hapa tuimbe tunapotoka. Karibuni sana.
Shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, sema